Kwanza.
Isaya 41 mstari wa kwanza. Nyamazeni mbele zangu, enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya. Na waje karibu wakanene, na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Mstari wa pili. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita mguuni pake, ampa mataifa mbele yake na kumtaza juu ya wafalme, awatoe wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yalipeperushwayo kwa upinde wake. Watatu. Awafuatia apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Mstari wa nne. Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo? Aviitaje vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana, wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Mstari wa tano. Visiwa vimeona vikaogopa, ncha za dunia zilitetemeka, walikaribia, walikuja. Mstari wa sita. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Saba. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Mstari wa nane. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Mstari wa tisa. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. 10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume na wa haki yangu. 11. Tazama, wote waliona hasira juu yako watayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12. Utawatafuta wala utawaona. Wale wapinganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala waliofanya vita juu yako. Mstari wa 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 14. Usiogope Yakobo uliye ndugu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kapuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Mstari wa 16. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. 17. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. 18.
Fika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni maandiko iko katika kitabu cha Isaya. Tunaona hii maneno ilikuwa inaelezewa Yakobo. Katika hii maandiko unaona mahali Yakobo ameambiwa kuwa asiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati aliambiwa asiogope, ina maana kile ambacho tunachofanya tukiwa ndani ya Bwana hatustahili kuogopa, tunastahili kuwa tumesimama imara, hatustahili hata kuwa na hofia ya chochote. Unaweza plani kufanya kitu lakini uko na uoga. Kama unaweza ambiwa leo wewe ndio utahubiri, lakini unapata Uko na uoga. Mungu anatuambia aje tusiogope, kwa maana Mungu kila wakati huwa na watu wake. Na Mungu kama anakuita haufai kuogopa, anakuanga na wewe kila wakati. Kwa hivyo tusiogope, tunafaa tukue tumeinua imani zetu juu kwa kila jambo ambayo tunalifanya tukiwa ndani ya Bwana. Shida yetu wa Kristo ni kupungukiwa na imani. Tunaweza kuwa tuko kanisani, tuko mahali hapa madhabahuni, lakini unaenda unapata tukiwa hivyo kuna watu wako na imani tofauti. Kuna mwingine anaweza kuwa na imani iko katikati, mwingine iko chini, mwingine iko juu. Sasa unapatanga Wakristo tuko hivyo. Unapata kuna mwingine anaweza kuwa ako mahali hapa, ndio kuna mambo anayapitia, anayapa Mungu, lakini ana imani ya kuwa hiki ambacho napea Mungu niko na imani kitatimia kwa jina la Yesu. Ndio maana unapatanga huyu mwenye aliye na imani ambayo iko chini, yaani inaondoka mara moja na kuweza kuacha Mungu. Anakuwa ako kanisani, lakini unapata ako mwilini, mambo yake hana imani ya kuwa Mungu atatenda. Yaani anafanya tu mambo ni kama ako na uoga. Mungu anatuambia tusiogope. Haya ni maneno Isaya alikuwa anamwambia Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunastahili tusimame na ujasiri ndani ya moyo. Kama tuliamua kuwakilisha Bwana katika hii wadi, tumeamua na mioyo zetu tutasimama na Mungu kwa kila jambo. Tusikuwe na uoga wa chochote ambacho tunaenda kufanya. Tusikuwe na uoga wa kuweza kuhubiria wale wengine kwa ajili kuambia habari njema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Eli tu waambie hata kama watakupuuza, we ukuo tu umeachilia kila ambacho Mungu aliweza kuweka ndani yako. Usiseme ukiuliza au nikiwaambia kuhusu Mungu na wako hivi ni watanibeba aje? Ama unaweza kuwa umeokoka lakini wokovu wako ni kama ambao umeuficha, unaogopa wengine kujua kama wewe umeogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haufai kuogopa, haufai kuogopa kwa wale watu wa dunia. Unafaa uoneshe Mungu wako vile alivyo mbele yao. Aidha kuna wengine wanaweza kukufuata waseme na hata mimi nataka kukaa katika kwa ama vile fulani alivyo, kwa maana anaona wewe uko sawa, anaona wewe yani, anaona wewe mambo yako ni kama inaenda vizuri, kwa sababu mpaka atatamani kukuja karibu na wewe akuulize, mbona wewe naona uko hivi na hivi, kwani siri ni nini? Usiogope kumwambia kama siri ni Yesu. Lakini unaweza kupata wengine hata hiyo wokovu wanaificha. Huwezi kuambia mtu wewe ni umeokoka. Huwezi kuambia Bwana, huwezi somea mtu mistari. Yaani ni kama unaficha Mungu wako. Na ni hali kanisani tuko hapa tukisema tumeokoka, lakini tunaficha huo wokovu kwa ajili ya kuogopa watu wengine watakuona aje. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anasema tusiogope. Unaogopa nini? Naye Mungu ndiye ako pamoja na wewe. Hatufai kuogopa. Huyu Yesu ndiye kimbilio letu. Huyu Yesu ndiyo ambaye ametupa ujasiri. Yeye ni wa neema. Yeye ndiye anainua. Yeye ubariki. Haufai kuogopa mbele zake kusema kuwa wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuficha uogopi ni kama kuhakisha taa na kuiweka chini ya meza. Haiwezi toa mwangaza vizuri, manake umeificha. Wokovu wetu unafaa ung'ae kwa kila, yaani wokovu wetu unafaa ung'ae. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema hako pamoja nasi kila mahali. Ujue mpaka ako na wewe mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Aliwatetea wana wa Israeli kwa maana yeye alikuwa amewaahidi yeye ndiye Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikuwe na uoga mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba mtu ambaye aliye ndani ya Yesu maisha yake huwa inakaa kama mti ambayo uliopandwa kando ya maji. Mti ambao umemea kando ya mti uwanga au nyauki majani yake kila wakati inakuanga mabichi, kwa maana Mungu anakuanga yani unakuanga mizizi yake inakunywa maji. Ndipo hivyo katika Mkristo, mtu ambaye ameokoka, maisha yake akiwa ameiweka ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo, Uwe pia anakaa mambo yake ni kama inayeyuka. Wakati ambapo unaona mambo inaenda mlama, unapata Mungu ameingilia katika ile jambo. Mungu anashuka na kutenda. Wakati umeenda mbele za Bwana kwa kupiga magoti, uambie Bwana leo sina hili. Uambie Bwana Mungu wa Israeli napitia hili. Mungu atashuka na kukutendea, kwa maana wewe uko ndani ya Bwana, umejichoja ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa hapa tusiogope kwa kila kitu, kwa maana Yesu ako pamoja nasi. Yesu ako pamoja na wewe uliye mahali hapa. Haijalishi ni jambo gani ambalo unalopitia, haijalishi ni nini hili ambayo unapitia katika maisha yako. Mungu anasema tusiogope. Usiogope kuwa hii ni kawaida katika mtu mwokovu. Misukosuko inakuanga mingi, dharuba zinakuanga mingi, lakini hapo ndio watu wanaangukanga mitihani. Katika ile majaribu huwezi kuwa na kufahamu kama hili linaletwa katika maisha yako, haujui kama ni exam unafanishwa na Mungu ya kujua kama wewe umesimama na mimi ama umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani aliomba ruhusa aende kwa Yob, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anajua huyu hata kama ameniomba ruhusa aende akateze mtumishi wangu, alikuwa anajua moyo wake haezi kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hangaishwa na mashida, lakini Mungu aliye juu mbinguni anajua unapitia hili kwa nini. Anajua moyo wako umesimama hata kama unapitia jambo gani. Anajuanga kwa yule ambayo amesimamisha moyo wake imara. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliteza Ayubu kwa aliteza huyu Ayubu, lakini Mungu alikuwa anajua moyo wa Ayubu umesimama, hawezi kuufikia kamwe. Kwanza nafurahishangwa na Ayubu mahali alisema aje wakati mali zake shetani alipoziondoa, na huwa nafurahishangwa na hili jambo alivyosema, nilitoka kwako bila na nitarudi bila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alijua chochote alitafuta katika dunia atakiacha na kuenda kwa Mungu vile vile alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata tusikuwe na upendeleo kwa, yani tusikuwe tunapenda vitu zetu zenye tumezipata katika ulimwengu tukasahau na Mungu aliye juu mbinguni ambaye aliyetuma. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ndiye anajua hizo vitu ambapo mahali ulizipotoa na ulizipata aje, na hujui ni njia gani alishuka ili aweze kukutimizia kupata, yani kusababisha kupata hizi vitu. Tunavaa hata kama tunaomba, hata kama Mungu ametubariki, hizi vitu tuweke Mungu mbele kuliko hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu tuiweke kwa Mungu kuliko mambo zingine. Jehova Bwana, asante. Nashukuru Bwana kwa mahali ameninitoa. Nashukuru Mungu kwa mahali amenitoa. Kwa maana kuna wakati mimi singeweza nilikuwa na shilingi lakini singeweza kufikia hii mic ambayo nimeshika. Kufika mahali hapa nimefika, mimi nasemanga ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ni nasemanga ni kulikuwa na sababu ifanyike vile ilifanyika, nitoke nyumbani nikuje Thika ili nikuje kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii hata naweza kwenda kwetu niambie mtu, unajua mimi huwa nahubiri, anaweza kataa kwa maana anajua vile nilikuwa nikiwa huko. Hivyo ndivyo ananijua. Ajui kama Mungu anaweza badilisha. Ajui kama Mungu huwa anabadilisha mambo. Na mambo yakibadilika mbele za Mungu, watu wengine huwa hawaamini, watabaki kusema huyu ni uongo. Huyo anatuambia nini? Amehubiri nini? Hajui kama kunaye Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inatuambia aje? Wale wanakaa ndani ya Bwana wanakaa kama milima ya Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunang'aa kila wakati. Kwa hivyo tusiogope kutangaza huyu Yesu ndani aliyetuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe tunasimama na kumwakilisha kila mahali, na Mungu wetu atusaidie, na tukue na imani ya kile chote ambacho tunakifanya. Tujue ya kwamba Mungu huwa anatenda. Tujue kwamba Mungu tukimuita kwa njia ya haki huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe na njia mingi tukiwa tunajitanisha na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna mwimbaji mwingine aliimba Ni ya Kikamba inamaanisha wakati ulipozaliwa ukakuwa mkubwa, ukajua mabaya na mazuri, hapo ndipo Mungu alitaka sasa uanze kujiandaa. Na wengine unapata mtu hata hajajiandaa kwa chochote. Kujiandaa ni aje? Kuandaa moyo wako, kuweka mbele za Bwana, kujiunganisha na huyu Mungu. Lakini unapata yeye ako tu wanajua kama kuna Mungu huwa anasemangwa, lakini yeye amtambui. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu anayosema wakati atapokuja hakutakuwa na ningoje nijipange, hakutakuwa na ningoje niambie rafiki yangu. Ile siku itafika, utaenda vile ulikuwa ulijipanga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilikuwa nimekaa nikatafakari, kwa nini Yesu, kwa nini tukisoma maandiko tunaambiwa Yesu atakuja kama mwizi? Kwani hawezi kuja kama vile alikuja mwanzoni? Lakini nikapata hapana, nikaona hapana, hawezi kuja kama hiyo wakati, kwa maana hiyo wakati alitumwa ili akuje kutafuta kile ambacho kilipotea. Kile ambacho kilipotea, usidhanie ni mbuzi ilipotea, ni moyo wako alikuwa amekuja kutafuta. Alikuwa amekuja kutafuta mioyo zetu, na ndio maana angekuja kwa njia ya kuzaliwa duniani, akuwe katika hii dunia ili aweze kuingiana na watu polepole polepole. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza kwa nini asikuje kama hiyo wakati angro atembee na watoto huko, atembee na watoto, lakini nikaona hiyo haiwezi kuwezekana. Kwa sababu ya nini? Hiyo wakati alikuja sasa kutayarisha mioyo za watu na kuwafundisha kuwa kunaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona hataweza, alisema sasa akirudi, ndio maana tunaambiwa sasa atakuja kama mwizi. Kama kunaye ambayo aliweka moyo wake tayari. Tunaambiwa aje? Kuna tarumbeta ambayo litapigwa na litasikika na yule ambaye alimpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo alipokuwa huku duniani, alikuwa anafundisha watu pole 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 pole, kuambia kama kuna Roho Mtakatifu, kuna Baba ambaye aliye juu mbinguni. Na ndio maana wanafunzi wake aliwaambia Yesu tufundishe kuomba, akawafundisha aje? Tunaomba aje? Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako litimie. Ndio maana alikuwa anawafundisha kuunganisha hao watu na hii kitu ambayo inaitwa Roho Mtakatifu, hii habari njema ya Mungu. Na ndio maana hata ukiangalia katika maandiko inatuambia maneno ya Yesu Kristo, hata kama alikuwa mdogo, ilikuwa inatisha wazee wakubwa, kwa maana yeye alikuwa tofauti na hao, hakuwa mwanadamu wa kawaida, lakini wao walikuwa wanamuona mtoto wa Joseph na Maria. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanaelewa ni nani wanaongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiogope chochote tukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi wa 3. Umepata? Mstari wa kwanza hadi wa 3. Mathayo.
Mathayo 27 verse 1. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. 2. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Yuda ajinyonga. 3. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo wale waliokuwa wanatembea na Yesu, mmoja wao alifanywa kuwa msaliti.
Na kumkana Yesu. Kumkana Yesu mbele ya wale ambao walikuwa wanamtafuta. Na unaona katika maandiko unasikia mwingine anaulizwa, wewe unafanana na fulani, anasema hapana. Naye hapa Judas, yani ni Judas. Yeah. Aliweza kumsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hata siku ya leo huwa tunamsaliti Yesu na kumsulubisha mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsulubisha kwa njia gani? Kwa njia ya kusema ya kujitanisha na huyu Kristo kanisani, lakini tukiwa huko nje tuko kingine, tuko watu wengine. Lakini tunapata tuko waokovu Jumapili hapa kanisani, lakini weekdays tuko watu wengine. Hata ukitafuta uokovu wa Sunday uko wapi? Hakuna mahali ambao unapatikana. Hakuna mahali hata unaonekana Yesu ako ndani yako hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye tukae na mfano wa Yesu. Wakati tunajitanisha na huyu Yesu, tukae tukiwa na mfano wa Yesu kila mahali, hata tukiwa wapi, tuoneshane Yesu katika uso wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe huko nje tunamsaliti, kufanya mambo ambayo yako kando na mapenzi ya Mungu. Huko ni kumsulubisha Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tujipange vizuri, tujitayarishe vizuri ili mara ya pili anaporudi mioyo yetu azipate ziko tayari. Tunafaa tukue tumetayarisha mioyo zetu kila wakati. Ukiwa unajua unangojea Yesu ambaye haujui atakuja siku gani. Hiyo siku huwezi na hatuwezi ambiwa hiyo siku, kwa maana ukijua atakuja kesho, leo utaomba kutoka asubuhi hadi jioni, kwa sababu unajua anakuja leo. Hata ilivyo tulifichwa, tukaanga tu hivyo tukiwa hatujui na hatutawahi jua. Wewe kaanga tu leo umeokoka, kesho hujaokoka. Hapo ndipo utakuta ukiwa kwa itika hiyo mitangatango. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya kazi hata wakati tunatenda kazi katika nyumba ya Bwana, tutende tukiwa na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi na mfano wa Mungu, tukioneshana kuwa ni Yesu ambaye ni Mungu ambaye tunafanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia tuko ugenini, kwetu sio huku. Alisema kuna makao anaenda kutuandalia, na hii makao ni ya wale ambayo anamtumikia Mungu bila mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tufanye kazi na kuna wakati tutapatiwa kofia za dhahabu kwa ajili ya ile kazi ambayo tumeifanya tukiwa huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unafanya kazi katika nyumba ya Bwana, wakati ambao unaakilisha Mungu mahali ambao huko, wakati ambao unasimamisha mtu ambao unaona aendi katika njia mzuri, hiyo ni kazi ya Mungu. Unamwambia habari njema ya Mungu, unamwambia maandiko, unamwambia Mungu anasema hivi. Hiyo ni kazi ambayo unafanyia Mungu. Kwa maana ile wakati utaumbilia hiyo mtu abadilishe ile tabia alikuwa anaenda nazo, utakuwa umemfanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi tunaitwa tumiungu tudogo, si ndio? Maandiko inatuambia sisi ni tumiungu tudogo ambao tunaomba miungu zingine. Wakati umebadilisha moyo wa mtu, huyo mtu umemuumba, amebadilika, amekuwa kitu kingine. Vile alikuwa maisha jana sio vile atakuwa wakati ambayo umempa habari njema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko na wachungaji wa kuweza kutengeneza njia zetu, kutuonesha njia za Bwana, yaani kuturekebisha kila wakati. Lakini unapata wengi hatupendi kukosolewa, tunajifanya sisi tunajua. Unaona wewe umepewa, yani unajua kusoma Biblia, unajua kuomba, unajua kila kitu, unaongea na ndimi, lakini wakati unarekebishwa na Mungu na mchungaji, wewe unaona huyu mchungaji ananiambia nini na mimi kila kitu Mungu amenipea. Kumbuka wewe sio mchungaji, wewe ni mshirika. Hata kama hizo vitu ambazo umezipewa, kumbuka kunaye mzazi wa kiroho ambaye atakuangalia aone njia zako, aone hapa uendi vizuri, akwambia hapana, hapa panaendanga hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezi amuka ukuwe mtumishi Lazima uanzie kwa baba yako ya kiroho, uende hivyo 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 mpaka hata ukuwe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi amuka hivyo eti umeamuka leo, nimeokoka, leo naenda kukua pastor. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Lazima ulewe. Kama vile mama alituzaa akatulea tukafika mahali tulipo. Katika kiroho lazima tuzaliwe, tulewe na tukubali kurekebishwa kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tujione, yani tusijione yani tumekuwa wakubwa. Katika Biblia hakuna mtu mkubwa. Katika huduma hakuna mtu mkubwa. Kila mtu ni mdogo katika huduma na anafaa alewe. Tulewe katika kiroho hadi tukue katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna ukubwa katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma ni kunyenyekea na kuambiwa vile kunaenda na kukubali kurekebishwa na kukubali kuambiwa njia hii ukienda nayo ni mbaya, tembea na hii, hii ndio itakupeleka mazuri, hizi achana nazo, au marafiki wachana na wao. Kama unawaambia hivyo wanakataa, jitenge na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo zingine tunafaa tukate. Haleluya. Unajua kuna vile unaweza kukaa watu waseme uko na wewe unakuanga na roho mbaya, lakini sio roho mbaya uko nayo, ni kuangalia tu hivi. Mimi kwa plot naambiangwa hivyo, naambiangwa si, mimi eti nasema kitu eti haiko, mimi nasema kitu sasa iko yenye iko kwangu. Naambiangwa niko na roho mbaya, lakini sinanga roho mbaya, kwa sababu hata hakuna mtu aliyekuja kwangu akaniitisha kitu nikiwa sina, niko nacho nikamnyima, lakini naambiangwa niko na roho mbaya. Lakini sio roho mbaya, ni kuangalia zile tabia ziko mahali pale, unaona hapana, hapo ukijiunganisha na hawa, hey, hapana, eli tu ukae peke yako, hauna roho mbaya, lakini eli tu yani ujikate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakaa aje na watu wanavuta bangi, wanavuta sigara, yani hakuna kitu watumii, na ni wamama, wewe utajiunganisha aje wakati unasema umeokoka? Si ni lazima mambo zingine ujikate. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiambiwa wewe uko na roho mbaya, wakubali tu. Kubali na ujue wewe hauna roho mbaya, ni vile unajaribu kujikata, kujitenganisha na grupu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mimi nakusalimia kila wakati, ni ile tu kukulosiana sana. Mstori zingine unapata usemi wako na wao haziendanishi. Wewe utakaa yani ndani yao wafurahishe? Hapana, huwezi kukaa ndani yao wafurahishe. Unafaa ukate yani vikundi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili utetee jina la Yesu ili isije ikachafuliwa. Unaweza kuwa unajitanisha na Yesu, lakini kwa nini vikundi unafanya jina la Yesu lichafuliwe? Lazima tutunze kile ambacho Yesu ameweka ndani yetu. Utunze Yesu ambaye aliye ndani yako asije akachafuliwa na maneno za watu, kwa maana kubeba Roho Mtakatifu ni kitu kingine ambacho ni cha dhamana sana mbele zetu, ndani ya mioyo zetu, ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo tukae kwa njia za Bwana, tukae kwa njia za kuamini Bwana kuwa ako na sisi, na kile ambacho tunamuitisha kwake tujue hatuwezi kosa. Na huwezi kosa leo na ukose kesho. Mungu huwa anashuka kwa njia za watu wake. Mungu huwa anashuka kwa kila njia, na tusiogope kamwe kuoneshana Yesu wetu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Yesu na tukae katika kumnyenyekea huyu Yesu, na tukae kwa njia ya kumtumainia huyu Yesu, na tujue ya kwamba sisi tumepandwa katika Yesu Kristo. Sisi tumekaa, tujiweke katika, yani tukae kama tumejichovya kwa damu ya Yesu Kristo kila wakati. Na Yesu kila wakati huwa anatetea watu wake. Yesu kila wakati huwa anatembea na watu wake. Kama wewe njia zako ni za haki, kama wewe njia zako ziko straight mbele za Bwana, Mungu hawezi kaa mbali na wewe na hawezi kupindua uso wake, hawezi kosa kukutazama. Lazima kila wakati ukimuita atakuitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nashukuru pia kwa maombi ambayo iliombwa siku ya Sunday. Hata ingawa kuna shida ilinipata kutoka 2020, inakuanga tu inanisumbua, lakini ilikuwa imekuja na shida zingine ambazo naumwa mpaka ni vidole mpaka kichwa, kila mahali naumwa. Lakini wakati niliombea siku ya Sunday, hiyo kitu ilinisabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu aliye juu mbinguni akiitwa lazima ataitika. Huwezi kuita Mungu, lazima huwa anaitika watu wake na huwa anawasikia. Wakati wote ambao unaenda mbele za Bwana, usikate tamaa, uone Mungu akusikii. Mungu anatusikia. Mungu huwa anasikia watu wake. Yule ambaye anaabudu Mungu kwa roho na kweli, na anajua yeye tumaini lake ni kwa Mungu, anajua yeye ndiyo kimbilio lake kila wakati. Tunafaa tuhusishe Mungu kila kitu, tukijua Mungu huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukua hapa tujue Mungu huwa anatenda, na hata ukiwa kama umeomba kwa muda gani, ujue kuna wakati tu atatenda. No, usi expect tuombe leo ujibiwe jioni. Kuwa na subira katika moyo wako, ujue ya kwamba naomba leo na kesho, lakini kuna wakati Mungu atatenda. Siku ya Friday niliamka nikasikia niko sawa, sijakunywa dawa leo. Nikiwa njiani nikafikiria ile kazi iko hiyo siku sasa. Nikasema na sijakunywa dawa hata sijabeba. Lakini nikaambia Mungu, si Mungu nakwambianga kuna siku moja uniponye niamuke tu hivyo nisikie niko sawa na hizo dawa niachane nazo kwa maisha yangu. Inaweza kuwa ni leo. Sasa imeweza kuwa hiyo siku sasa ndio imefika. Nikaacha sasa kufikiria kuhusu hizo dawa. Kwa nini sijabeba? Nikaanza kujiuliza hata sasa sina kumi ya kununua nitafanya nini? Lakini nikaambia Mungu kuna wakati nakwambianga siku moja niamke tu hivyo hiyo dawa nisimeze na niende nikiwa sawa. Kwa maana mimi mara mingi siwezi enda kazi kama sijameza dawa, lazima nimeze. Lakini naambianga Mungu siku moja hizi dawa nitakuja kuachana nazo. Na kuanga na imani ya kwamba kuna wakati nitaachana na hizi dawa kabisa katika maisha yangu. Kwa maana mimi hata unaweza niona hivi ushindwe na kunyanga dawa juu ya nini, lakini shida yangu inakuanga kuanzia hapa kusunguka hivi hivi hapo tu. Na sio shida inaweza fanya nikose kukula. Hiyo nitakula tu yote ikiwa hapo nitakula kukula. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniangalia unaweza shinda huyu anasema anakunyanga dawa za nini? Hizi za ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Si hata nilikuwa na nyinyi hapa wengine, nilikuwa na nyinyi hapa, niligonjeka nikalala kwa kitanda karibu mwaka moja. Nilikonda. Sikukonda. Kwa hivyo hata ukiumwa na usikia appetite iko sawa, kula. Haleluya. Tutafika hapo kwa ujumbe wa leo, na Mungu aliye juu mbinguni awe pamoja nasi na awe pamoja na nyinyi, na usiogope kuwakilisha Yesu kila mahali. Muanike kila mahali watu wajue Yesu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi tuwakilishe Yesu na tusiogope kusema tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Okoka, wokovu wako uwe ndani yako na uonekane mbele za wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maybe wokovu wako unaweza vutia wengine waseme wanataka kukaa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafika hapo kwa leo na karibisha